Katika familia moja ya kitajiri tunakutana na watoto wawili wa rika la miaka 12 na miaka 14. Huyu mkubwa anaitwa Jasmine na huyu mdogo anaitwa Mirabel. Na jioni ya leo wamekuja kumsalimia mama yao wa kambo aitwaye Vanessa. Basi Mirabel na Jasmine wakajikusanya na kuja kumsalimia Vanessa. Vanessa hata kishobo na mtoto wa yeyote, akaanza kuwananga hawa watoto, ikiwezekana kama anaona shikamoo yao ni dili sana basi waile. Haya, Mirabel akasema ukiachana na hiyo shikamoo aliyoikataa Vanessa, kilichowaleta kwa mama yao huyu wa kambo ni kumwambia kuwa wao wana njaa. Vanessa akaanza kubadilisha mada, akaanza kuwafokea watoto ni kwa nini wanavaa ndala sebleni kwake, akawataka wavue ndala na kuzining'iniza kama mateka. Mirabel si ndo akaanza kubisha bwana, akanaswa kibao kizito. Naye Jasmine alipotaka kuleta mdomo mdomo, Vanessa akamzibua kibao. Vanessa akafoka sana, anapokuwa anatoa amri hataki mtu yoyote anyanyue mdomo wake. Mirabel akampiga mkwara mzito Vanessa, anaweza kuwapayukia kwa kadri anavyoweza, anaweza kuwatesa kwa kadri anavyotaka, lakini ni ole wake amwongelee mama yao vibaya, na pia asije akathubutu kuwapiga tena, kwa maana marehemu mama yao hakuwahi kabisa kuwapiga. Jasmine akagongelea msumari hapo hapo. Wanamchukulia Vanessa kama mama yao, lakini ni kwa nini Vanessa anawatesa kiasi hiki? Hili ndiyo likamchafua zaidi Vanessa. Vanessa hataki kabisa kufananishwa na mama yao kwa sababu kwanza yeye hajawazaa, pili hajafa, hafi leo, hafi kesho wala kesho kutwa. Wakati Vanessa akijimwambafai kwa hawa watoto, honi ya gari ikasikika. Vanessa akawaamuru watoto wabadili mudi yao ya huzuni na wajifanye wana furaha. Baba alivyoingia ndani na kuwakuta watoto hawana furaha, akauliza ni kwa nini wanaonekana wana huzuni. Kabla watoto hawajajibu, Vanessa akawawahi watoto, anadai watoto hawana shida yoyote, wana huzuni kutokana na movie walioiangalia kupitia Evvy Movies. Lakini bado baba akaona watoto bado wanyonge, akawapakata ili wamwelezee wana shida gani. Mirabel akasema kuna kitu anataka amwambie baba yake. Kabla tu hajaendelea mbele, Vanessa akamuwahi akijua kabisa huyu dogo anataka ayatapike madudu yake. Hivyo Vanessa akamwambia Mirabel asiongee kwanza kwa sasa, ampe nafasi baba yake akapumzike kidogo ndipo aje ayaongee. Lakini baba ndiye akawa wa kwanza kutaka kusikia anachotaka kusema Mirabel. Vanessa akang'ang'ania sana baba akapumzike, lakini msimamo wa baba bado anahitaji kuzungumza na binti zake. Mirabel akaanza kwa kusema kuwa mitihani yao ya shule inakaribia na wanadaiwa ada. Baba akasema kama ni hilo basi ondoe shaka, ada ni hela ndogo sana kwake. Lakini maskini ya Mungu, baba hakujua watoto ni kipi hasa walichotamani kumwambia. Baba alivyotoka tu, kifurushi cha Vanessa kikaunganishwa, akaanza kuwafokea watoto kwa kitendo cha kuomba ada kwa baba yao, kwa maana yeye alipokuwa ana umri wa miaka 12 tu tayari alikuwa na uwezo wa kujilipia kodi ya nyumba, lakini wao wanahangaika kwenye nyumba ya bwana wake kama panya. Baada ya muda, Vanessa akamwita Jasmine chumbani kwake, na sababu ya kumuita ni kumtaka Jasmine akampikie chakula. Jasmine akajibu kuwa hawezi kupika vizuri, haujui kupika, hauna hata mshipa wa aibu. Kwa hiyo huyo mama yenu kabla hajaingia shimoni hakuwafundisha kupika? Jasmine akadai walikuwa wakifundishwa lakini bado hawakuiva vizuri. Maneno hayo ya Jasmine bado hayakuukuna moyo wa Vanessa. Vanessa akamtaka Jasmine ampikie chakula na ole wake kisiwe na ladha nzuri. Wakiwa chumbani kwao, Jasmine na Mirabel wakawa na diskasi kinachoendelea kwenye kichwa cha baba yao. Wanamuona baba yao amebadilika sana na amekuwa hajali chochote kuhusu wao. Jasmine anaamini baba yao atakuwa amelishwa limbwata. Mirabel anasema ni ngumu sana kuhukumu moja kwa moja kwa sababu bado hawana ushahidi wa kutosha. Huku mama yake Vanessa kaja kukutana na mizimu inayojiita mizimu ya mito saba. Mama Vanessa kaja kutoa sadaka aliyoagizwa na mizimu hiyo kwa ajili ya binti yake. Mizimu ikakasirishwa sana na kitendo cha Vanessa mwenyewe mwenye shida kutoileta hiyo sadaka, na badala yake amekuja mama yake. Mama akamwombea msamaha kwa mizimu. Mizimu ikampa dawa mama Vanessa kwa ajili ya binti yake.
Hili ni limbwata Pro Max, unalinywa kama juice na masharti yake ni mepesi sana. Bwana wake Vanessa anabidi anywe hilo limbwata bila ya kulazimishwa na mtu yoyote, na baada ya siku 90 alete sadaka nyingine. Kweli mama akakubali. Rungu likafika kwa mwenda wazimu. Vanessa akaichikisha vizuri na akainuia akiwa na tunguli lake. Baada ya muda baba Jasmine akarudi. Baba Jasmine akauliza hii chupa ya nini? Vanessa anadai hiyo ni dawa aliyoletewa na mama yake, ni kwa ajili ya ulinzi wake binafsi. Si unajua ulimwengu walivyo na husda, ukizingatia kifo cha mke wake kilivyotokea, bado anahisi bwana wake hayupo sawa. Baba Jasmine bila shida yoyote akakubali kunywa kilichomo kwenye hiyo chupa. Baada ya hapo Vanessa akaja na taarifa nzuri sana kwa upande wake kuwa ana ujauzito wa mtoto wa kiume. Baba Jasmine akafurahi sana kusikia hizi taarifa nzuri. Kesho yake Jasmine akaja kwa Vanessa na kumweleza kuwa yeye na dada yake wanajihisi njaa, hivyo anaomba mama yao huyo akawapikie chakula. Vanessa kwa hasira sana akafoka, ni wapi Jasmine anapata ujasiri wa kutaka chakula wakati hawatafuti hata shilingi 100? Jasmine hana cha kujitetea. Haya basi, chakula wakakosa. Jasmine akamwomba tena Vanessa msaada mwingine wa kurudisha hita, kwa maana wao wanaoga maji ya baridi sana. Yaani mimi mwenye mimba naoga maji yanayokaribia kuganda, sembuse nyinyi vidagaa. Mama yenu hakuwafundisha chochote mpaka anakufa. Jasmine alivyosikia mama yake anasemwa vibaya akataka kuleta mdomo, alishambulia ni makofi mazito kutoka kwa Vanessa. Asubuhi kulipokucha, Jasmine na Mirabel wanafanya usafi wa ndani. Jasmine tayari ameshavaa sare zake za shule, lakini akawa anamsaidia Mirabel aliyepewa hizo kazi za ndani, kisha ndipo waondoke wote waende shule. Vanessa akaja na kuhoji imekuwaje mpaka muda huu Jasmine hajaenda shule. Jasmine akaeleza sababu ya kutoenda shule ni kuwa anamsubiri Mirabel. Huu ni ushenzi gani? Fanya fasta, nenda shule, pumbavu. Baada ya Jasmine kwenda shule, kisanga kikabaki kwa Mirabel. Vanessa akamtaka Mirabel akachukua sinia la machungwa kisha lilete. Kweli Mirabel akaenda zake jikoni na kuchukua sinia la machungwa kama alivyoambiwa na kulileta kwa Vanessa. Baada ya hapo, Vanessa akamtaka Mirabel achukue hayo machungwa yaliyopo kwenye hiyo sinia kisha ayazungushe kwenye kila kona ya jiji. Hela itakayopatikana ndiyo akajilipie ada na akome kumwambia tena bwana wake kuhusu habari za ada. Mirabel akachukua hilo sinia la machungwa na kwenda kulitupa nje. Wewe mwanamke una roho mbaya sana, na kuchukia, na kuchukia. Vanessa akachukua maji na kumwagia Mirabel na kumwambia kama akiendelea kukaza fuvu kinachofuata ni kumwagiwa na maji ya moto. Lakini Vanessa alipoingia ndani naye akaukubali mziki wa Mirabel. Mtoto hakubali kushindwa, ila Vanessa akaapa vita yake na Mirabel bado ni mbichi. Sasa rasmi vita ya Vanessa na Mirabel ikaanza. Baada ya muda Jasmine akarudi kutoka shule na kumkuta Mirabel akiwa na huzuni sana. Jasmine akamuuliza Mirabel ni kipi kilichomkuta. Mirabel hana cha kujibu, akamkumbatia Jasmine. Wakiwa bado wapo kwenye majonzi, baba yake akawasili. Baba akapiga honi na mabinti zake wakavunga kama hawamsikii. Baada ya baba kuganda getini kwa muda mrefu, akashuka ili akajifungulie geti mwenyewe, lakini cha ajabu alipoingia ndani akakuta watoto wake wapo hapo hapo getini. Hivi nyie, muda wote nilivyokuwa napiga honi mlikuwa hamnisikii au ndo mnafunza masikioni? Haupo serious. Kisha wakamwacha baba yao aendelee kupiga kelele peke yake. Baadaye Jasmine akaja chumbani kwa baba yake na kutaka kuzungumza naye, lakini baba hataki kusikia chochote kutoka kwa Jasmine. Na wakati huo huo Vanessa huyu hapa akakasirishwa sana na kitendo cha Jasmine kuingia chumbani kwake bila ruhusa yake. Pili, ni marufuku kuongea na baba yao bila ya ruhusa yake. Auntie Vanessa, hivi bado wanakuita auntie? Vanessa akalalamika sana kwa baba Jasmine na kuwapakazia uongo watoto eti hawamheshimu kisa sio mama yao wa kuwazaa. Baba akaamuru Jasmine amwombe msamaha Vanessa, lakini Jasmine akagoma kuufanya huo upumbavu. Mirabel akamshauri Jasmine wakadokoe vilivyopo ndani ya friji kwa sababu wana njaa sana na waoni mchakato wowote wa kupikiwa. Binti hawa wakajisevia wanavyovitaka, wakiwa wanataka waanze kuvila. Wakasikia sauti ya Vanessa akiwa anakuja. Mirabel akamshawishi Jasmine wabebe mizigo yao kisha wasepe, lakini Jasmine akashikwa na kitete. Mirabel akachukua vya kwake na kusepa zake. Jasmine bado ana kitete na asijue ni kipi cha kufanya, akaona acha aviache hapo hapo juu ya meza. Huku Vanessa akampigia simu mama yake akilalamika kuwa dawa alizopewa na mama yake kutoka kwa mizimu imegoma kufanya kazi kabisa kwa Mirabel, na ndio kwanza toto Kuwa jeuri. Mama akamwahidi binti yake kuwa ampe muda atalifanyia kazi hilo. Kwa upande wa simu wake nambari 1 ambaye ni Mirabel, naye yupo kwenye mipango yake. Ameinunua sumu ya panya, anaitengeneza vizuri sana ili amtokomeze kabisa Vanessa, na yeye yupo anainuia sumu yake kama Vanessa alivyokuwa anafanya kwenye dawa zake na matunguli yake. Baada ya muda, Vanessa na Jasmine wakaja. Vanessa akawapa taarifa nzuri sana watoto kuwa ameongea na baba yao ili awalipie ada. Jasmine akafurahi sana kusikia hizo taarifa, lakini sio kwa Mirabel ambaye bado vita yake na Vanessa bado ni mbichi. Kwa awamu hii, Jasmine akakasirishwa sana na kitendo cha Mirabel kumjibu vibaya Vanessa wakati yeye anawasaidia. Kisha Vanessa akatoa ofa kwa kuwapikia chakula. Jasmine akazidi kukoshwa na Vanessa, ila Mirabel aka. Kesho yake wakiwa wanarudi kutoka shule, Mirabel hataki story kabisa na Jasmine. Ikabidi Jasmine amuulize dada yake, kwani wana ugomvi? Ndiyo, kwani ni kitu gani usichokielewa hapo? Mirabel amechukizwa sana na kitendo cha Jasmine kwa upande wa Vanessa, wakati anajua fika kuwa Vanessa hawapendi hata kidogo. Hivyo basi Mirabel anasema katika hii vita acha apambane peke yake. Mirabel aliporudi nyumbani, cha kwanza kabisa ni kuingia jikoni akaangalie ile sumu imetumika au bado. Alipoona haipo, akajua kabisa Vanessa atakuwa ameshaila. Kufika mezani, Jasmine anakula msosi bila kujua hiko chakula kina sumu. Jasmine anajimaliza tu kwa Vanessa kuwa chakula cha leo ni kitamu sana, lakini sio kwa Mirabel ambaye hata kujitingisha hataki, yupo bize anachezea simu yake. Vanessa akampokonya simu Mirabel na kumkanya ni marufuku kuchezea simu wakati wakiwa wanakula. Baada ya hapo, Vanessa akaomba radhi Jasmine na Mirabel kwa kila kitu ambacho aliwahi kuwafanyia. Jasmine mpenda amani akafurahi sana kwa hatua hiyo ya Vanessa, lakini Mirabel hataki kusikia chochote kutoka kwa Vanessa. Akachukua simu yake na kuendelea kuchati. Vanessa akamwosha kofi Mirabel na kumwambia kama anataka vita, vita itarudi upya kati ya hawa wawili. Mirabel kurudi chumbani akamkumbuka sana mama yake na kuanza kushika picha ya mama yake. Mirabel anatamani amsemee Vanessa kwa mama yake, lakini ndiyo basi haiwezekani. Jasmine akaja chumbani alipo Mirabel. Mirabel hacheki na wowote, akamtimua Jasmine. Jasmine akang'ang'ania kubaki. Kinachomkwaza Mirabel kwa Jasmine ni dakika mbili anakuwa upande wake, dakika mbili anakuwa upande wa Vanessa. Pia anaamini baba yao hayupo sawa kwa sababu hakusubiri hata mwaka uishe baada ya mama yao kufariki, akaamua kumuoa Vanessa, kitu ambacho sio cha kawaida hata kidogo. Jasmine akamwomba radhi Mirabel na kumuomba ajitahidi kumheshimu Vanessa hata kama ni kwa kuzuga tu. Anajua haitowezekana, lakini ajitahidi tu kwa ajili ya dada yake. Mirabel akakubali. Wakati wanaongea Jasmine na Mirabel, ghafla tumbo la Jasmine likaanza kukoroma. Mirabel akahisi kabisa hiki ni chakula cha Vanessa ndicho kinachomsumbua Jasmine, lakini kila baada ya dakika tumbo la Jasmine likazidi kuwa serious. Akawahi chooni. Unaambiwa vitu alivyokuwa akivitoa Jasmine chooni vikawa vinaharibu hali ya hewa ya nyumba nzima. Baada ya hapo, Jasmine na Mirabel wakatumwa na Vanessa waende dukani kununua baadhi ya vitu kwa ajili ya kwenda kupikiwa. Lakini walipokuwa wakirudi kutoka dukani, ghafla tumbo likaanza kumchachafya Jasmine. Jasmine akaugulia na kugulia mpaka akadondoka. Mirabel kumwangalia vizuri dada yake, kumbe Jasmine kashafariki. Kifo cha Jasmine kikaweka alama ya majuto kwa Mirabel. Mirabel akajilaumu kuwa huenda yeye ndiyo sababu ya dada yake kufa. Lakini akiwa kwenye manunguniko hayo, kumbe kivuli cha Jasmine kipo pembeni yake kinamwangalia, lakini kwa leo Mirabel hamuoni dada yake. Baada ya siku kadhaa kupita, leo mama Vanessa akampigia Vanessa na kumwambia kuwa mizimu imemwagiza kuwa ili wamtengenezee dawa kwa ajili ya kumshikilia mume wake, anabidi apeleke pedi 4 zilizotumika katika mzunguko mmoja wa siku zake za hedhi, na hii dawa itatibu tu sio kwa mume wake bali hadi kwa Mirabel atafiata mkia. Vanessa akakubali. Huko kwa Mirabel ni mauzauza tu, karudi zake nyumbani, lakini kila akitaka kupiga hatua anahisi kuna kitu kizito kipo nyuma yake. Mirabel akakemea kwa jina la Yesu, lakini bado kuna uzito anaosikia. Ile kutazama huku na kule, kumbe ni Jasmine. Mirabel akaogopa. Jasmine si alishakufa jamani? Mirabel akamwomba sana radhi Jasmine kwa kusababisha kifo chake, lakini Jasmine akamwambia kuwa anajua sio yeye alisababisha bali ni Vanessa, na amekuja sio Kwa ajili ya kumwadhibu, bali amemisi sana mdogo wake. Kusikia hivyo kuwa yeye amemisiwa na mtu aliyekufa, Mirabel akazimia. Haya, leo ni birthday ya Mirabel. Jasmine akamtokea Mirabel na kumwimbia nyimbo ya happy birthday na kumuuliza anataka zawadi gani katika siku yake hii muhimu ya kuzaliwa. Mirabel akamwambia Jasmine kuwa kwa sasa yeye ni mzimu, embu ajaribu kumkomesha hata kidogo Vanessa, na hii ndio itafaa kuwa zawadi yake ya birthday. Na kweli wakiwa ndani Jasmine na Mirabel, Vanessa akaja sebleni, lakini kabla hajamaliza kupiga hatua akateleza. Mirabel akafurahi sana, na hapo sasa roho yake ikawa kwatu. Kilichofuata, Mirabel akapewa furushi la nguo na Vanessa akimtaka zifue, kwa maana hela ya kumpa dobi ameifanya iwe akiba ya mimba yake. Mirabel kinyonge sana akainama na kuzifua. Vanessa akarudi tena kwa mizimu ya kwao kutumia dawa aliyopewa na mizimu hiyo, akainuia kisha akaikorogea kwenye juisi ya Mirabel. Vanessa katika vazi la kondoo akajifanya anamwomba msamaha Mirabel na kumhakikishia kuwa kuanzia sasa anamwahidi hawatogombana tena na atajitahidi kuwa mama bora kuanzia sasa, na anachotaka ni kimoja tu, ni anywe juisi aliyomwandalia. Mirabel akaipokea. Vanessa alipotoka tu, Mirabel akaichukua hiyo juisi na kwenda kuimwaga, lakini cha ajabu aliporudi tu Vanessa akajua Mirabel amemwaga juisi. Vanessa akawaka mpaka Mirabel akajua huyu mwanamke aliniwekea sumu nini. Mirabel akapiga ishara ya msalaba, humu ndani sio sehemu salama kabisa. Leo dawa za baba Jasmine zikawa zimepungua nguvu, akaanza kuhoji inakuwaje mpaka Vanessa anashindwa kuishi na Mirabel. Vanessa anachokitaka Mirabel afukuzwe, lakini baba Jasmine akalipinga hilo, hawezi kumfukuza mtoto wake aliyebaki. Aha, kumbe Vanessa akampiga kimbora baba Jasmine, naye kaka wa watu akajaa. Mirabel akapigwa mkwara mzito na baba yao, ole wake amsumbue tena Vanessa, mtaa utamlea. Leo mizimu ikamtokea mama Vanessa, ikauliza ni kwa nini mpaka leo hii Vanessa hajatimiza makubaliano aliyoyaweka, na uzembe huo adhabu yake ni kuyapindua maisha yake chini juu juu chini. Kisha hao mizimu wakasepa zao. Huku kwa Mirabel leo anachezea kichapo kutoka kwa baba yake. Mirabel akalia sana na kumwomba Mungu kuwa kama inawezekana na yeye aondoke tu duniani kama alivyoondoka dada yake. Lakini akiwa anasema hayo, Jasmine akamtokea na kumtaka afute kauli yake. Mirabel akamwakia dada yake alikuwa wapi kipindi chote anateswa na Vanessa. Ndipo Jasmine akamwambia ukweli Mirabel kuwa Vanessa sio mtu wa kawaida hata kidogo, anatumia nguvu za giza kutoka kwenye mizimu ya mito saba, na ndiyo maana akawa anashindwa kufanya chochote. Jasmine akarudi huko chumbani kwa baba yake na Vanessa. Vanessa akashtuka kumwona Jasmine, lakini baba wa mtu hamuoni. Jasmine akawachapa na kitu kizito wakaanguka. Leo Vanessa akachukua tunguli lake na kutaka kuanza kunuia, lakini kwa bahati mbaya sana Jasmine akaja tena. Vanessa kuona huyu mtoto anataka itoe roho yangu, akadondosha tunguli lake akakimbia. Break ya kwanza ikawa nyumbani kwa mama yake. Mama akamshauri aondoke kwenye hiyo familia, lakini Vanessa anadai ametoka mbali sana na hawezi kukata tamaa kizembezembe hivyo. Lakini wakiwa wanaongea hayo, mizimu ikaja, lakini cha ajabu mama anawaona, Vanessa hawaoni. Vanessa alipoona mama anamletea nyeusi, akaingia kwenye gari yake na kusepa zake. Vanessa alipofika nyumbani akamkuta baba Jasmine ameweka uso wa mbuzi. Baba Jasmine ameshika tunguli lake, Vanessa likamshuka. Jasmine na Mirabel hawa hapa. Vanessa akamwomba msamaha sana baba Jasmine kwa yote aliyomfanyia na aliyowafanyia watoto, lakini watoto hawataki kusikia chochote. Baba Jasmine akamtimua Vanessa. Kilichofuata, baba Jasmine akawaomba binti zake msamaha na maisha yakaendelea. Na mpaka kufikia hapo, Evvy Movies tunaweka nukta katika kazi yetu iitwayo The Step Daughter, yani mtoto wa kambo. Una kipi ulichojifunza katika kisa hiki? Tuandikie hapo chini kwenye comment, tutashare na kuijibu. Lakini kubwa zaidi, subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu zinazotoka kutokea hapa Evvy Movies. Na kwa sasa Evvy Movies imekuwa, tuna grupu letu la WhatsApp ambapo movie zote tunashare humu, lakini pia tutaambizana mnataka movie ipi ama kazi ipi tuiachie. Evvy Movies ndio jina tunalolitumia kwenye TikTok, Instagram na Facebook. Mpaka utakapobonyeza tena, kwa sasa uwe na wakati ulio mwema.
Evvy Movies.